Kibinadamu ukimtazama Galasi aliyeweza kucheza katika movie ya Merlin, huwezi kuamini kama ni shoga na anapambania haki za mashoga duniani. Hakika dunia inaelekea pabaya, maana hata baadhi ya wazee wanakosa hekima na busara. Lakini safari yake mpaka anakwenda kuwa shoga, lakini pia kucheza katika movie ya Merlin ilikuweje? Hayo na mengine mengi, ungana nami kwenye makala hii inayomwangazia muigizaji wa Merlin, Gallas. Twende sote mwanzo mpaka mwisho. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Jina la Gallas kamili anafahamika kama Lane Carmichael Wilson na jina maarufu anaitwa Richard Wilson. Alizaliwa Greenock pale nchini Scotland na alisoma katika shule ya msingi ya Lady Alice pale nchini Scotland, na baadaye aliweza kusomea masomo ya science katika Greenock Academy, kisha akaweza kutimukia pale nchini India, sehemu moja ambayo inafahamika kwa jina la Singapore, na kuweza kuongeza elimu yake ya science sehemu moja ambayo inafahamika kwa jina la Royal Army Medical Corps. Hapo ndipo alipoweza kuongeza elimu yake, na baadaye aliweza kurudi pale nchini kwao Scotland, na akaweza kufanya kazi katika maabara ya hospitali ya Stonehill huko Glasgow nchini Scotland akiwa kama msaidizi wa utafiti, na baadaye aliamua kuachana na kazi hiyo baada ya kuanza kuona kwamba anapenda sana sanaa. Kwa hivyo akaamua kuacha kazi katika maabara kwenye hospitali ya Stonehill na akaamua kujikita rasmi kabisa kwenye sanaa ya uigizaji, hapo akiwa ana umri wa miaka 27. Gallas alipata mafunzo katika rada na kisha akatokea katika kumbi mbalimbali za maonyesho huko Edinburgh, Glasgow, ambapo Gallas aliweza kuperform vyema kweli kweli katika hizo kumbi za maonyesho, kitu ambacho kilipelekea aweze kucheza filamu mbalimbali pale nchini Scotland. Na kuanzia hapo alikuwa msanii mkubwa kweli kweli katika nchi ya Scotland. Aliweza kuwavutia watu wengi, kitu ambacho mnamo April mwaka 1996 alichaguliwa kuwa mkuu wa chuo kikuu cha Glasgow kwa muda wa miaka 3, ambapo aliweza kuhudumu katika chuo hiko. Na kutokana na kiwango chake kuwa bora na kuweza kuzungumziwa kwenye television na magazeti pale nchini Scotland kuwa ni moja kati ya waigizaji bora kweli kweli, shirika la BBC TV lilimuona na kumuita kufanya naye kazi ya series ya Merlin, ambapo watu wengi waliweza kumfahamu katika series hiyo iliyochezwa kuanzia mwaka 2008 mpaka mwaka 2012, na mule ndani alicheza kama mtabibu ama mganga mkuu wa jumba la kifalme. Kwa hivyo mambo ya utafiti yeye alikuwa anayajua, kwa hivyo hakupata shida kuweza kucheza katika filamu hiyo. Gallas amekuwa mpigania haki za mashoga kwa miaka mingi kweli kweli. Alionekana katika hafla za hisani zilizoandaliwa na kikundi cha kampeni cha haki za mashoga Stonewall, ambapo aliweza kuonekana akipigania haki za mashoga duniani. Na mnamo mwaka 2013 alitajwa katika orodha ya mashoga wenye ushawishi mkubwa zaidi duniani na jarida la Time Out, ambapo watu wengi waliweza kumfahamu vyema kweli kweli kutokana na skendo zake za ushoga, lakini pia kuweza kupambania haki za mashoga. Basi katika taarifa zake hamna taarifa ambayo inaeleza ya kwamba Gallas ana familia, ya kwamba ana mke ama watoto, hakuna. Kwa hivyo mara nyingi taarifa zake zinaonyesha kuwa yeye yuko single na yuko peke yake. Hiyo ni historia fupi ya moja ya mwigizaji ambaye alifanya vizuri kweli kweli katika ile movie ya Merlin. Gallas alikuwa mganga mkuu katika movie hiyo. Ukiachana na ushoga, ni miongoni mwa waigizaji wenye vipaji vikubwa kweli kweli kutoka pale nchini Scotland, na watu wengi ameweza kuwa ni role model wao katika kazi ya uigizaji, wanataka kuwa kama yeye, lakini kwenye suala la uigizaji na wala sio katika mambo ya ushoga. Hii ni Best TV na hiyo ni historia fupi ya Gallas. Jina langu naitwa Mbwile Musa.